Info Channel. Subscribe now.
Bana, dakika kadhaa na Azma Mponda. Azma, nataka tu ujumbe wako kwa wasanii ambao wamepata nafasi ya kwenda kuwakilisha vyama vyao vya siasa kwenda pale mjengoni. Endapo wakifanikiwa kuingia katika mjengo, unafikiri wafanye nini, na hususan wao wametoka kwenye tasnia hii ya sanaa kwa muda mrefu, mmekuwa mkilia mahitaji yenu kadhaa kadhaa kadhaa.
Cha kwanza kabisa ambacho kwanza ni wapongeze wasanii ambao wameingia, wamechaguliwa kuingia kwenye kinyang'anyiro. Napenda nianze na kaka mkubwa ambaye ameanza muda mrefu Sugu, nifuate na brother Professor J, na sasa hivi ameongezeka kaka FA. Naamini yes, ameongezeka na Wakazi. Naamini kabisa itakuwa ni nafasi kubwa sana kama Mwenyezi Mungu atawajalia wataingia. Tukishakuwa na wawakilishi wanne ambao wote ni majembe, na sio hao tu, bahati nzuri ameongezeka na mtu mwingine ambaye ni mdau yuko sana humu, Babu Tale. Kwa hiyo naamini tayari watu watano wakiingia bungeni na Shigongo yuko pale wakiingia bungeni, na hakika hata kesho na kesho kutwa sanaa yetu inaweza ikaamka, kwa sababu hao ni wadau ambao wako kwenye tasnia yetu na wanaitakia tasnia yetu mengi mema. Kwa hiyo na hakika kabisa tunaweza tukanufaika wasanii. Kwa hiyo niwaambieni kama Mwenyezi Mungu atawajalia mtapata nafasi ya kushinda, na wasanii wote wa aina wa sanaa za aina zote tuko nyuma yenu kwa ajili ya kuwasapoti. Kama mtafanikiwa kuingia, na tegemea mtaweza kuboresha mapungufu yaliyopo kwenye tasnia yetu.
Wapo wachache tu waliofanikiwa kuingia mjengoni ama kufanya shughuli nyingine hususan za kisiasa wakaendelea na shughuli zao, lakini wapo ambao wamefeli kabisa wakaona basi wabaki kwenye huo mlengo wao mpya. Utawamisi kwenye game na unatamani waendelee kwenye game pamoja na kuwa kwenye wadhifa wao mwingine huo kama wachache ambao wanafanya hivyo?
Nafikiri kama wanapata nafasi ya kufanya wafanye, lakini unajua majukumu yanakuwa mengi, majukumu yanakuwa mengi sana. Ila kama wanaweza kupata nafasi ya kufanya kwenye game, especially kupaza sauti zao kwa kupitia, kwa mfano mimi nimemfahamu mtu kama kaka Professor J, kama ni artist ambaye alikuwa anaandika message. Natamani hata sasa hivi alivyokuwa mbunge angekuwa anatoa ngoma kama za message zake ambazo tumemzoea, angekuwa anapata nafasi kubwa ya kusikika na kuwafikishia watu wengi ujumbe mkubwa sana. Yaani angeweza kutoa ujumbe wake watu wakampokea zaidi kuliko ambavyo anakaa tu anauongea bungeni. Angekuwa na uwezo kuweka na kwenye mashairi yake, ingekuwa vizuri. Kwa hiyo niwaambie kama watafanikiwa kwenda huko tena kwa mara nyingine, wajitahidi na kutumia talanta yao kuweza kuzungumzia shida za wananchi.
Fid Q aliwahi kusema yalimkuta matusi yalikuwa mengi sana baada ya kufanya collab na Diamond remix ya Ngoma Fresh, eh? Kuna team Kiba wakamind sana kwa sababu kama kulikuwa na mistari inaonekana kama inaponda sehemu fulani au vipi bwana? Na wewe ukatoa ngoma ambayo kama kulikuwa na ulinganishi fulani vile, haukupata matusi au kupata mrejesho mbaya kutoka kwa mashabiki wa wasanii hao wawili ambao wanalinganishwa kikazi?
Kikubwa ambacho naweza kusema nilipata negativity nyingi sana, unajua
kutoka kwa Team Kiba.
Kwa Team Kiba ilikuwa negative, lakini nilipata negativity nyingi sana kutoka kwao kwa sababu walikuwa hawa expect kitu kama kile. Lakini mimi ambacho nilijaribu kufanya ni kulinganisha kwa kupitia fact zangu, kama ngoma hivyo inasema. Nilijaribu kuchanganua na kuona ambavyo mimi kwa mtazamo wangu naona. Kwa hiyo wengi walitokea wakutukana wakatukana, wakuni unfollow wakani unfollow, yani kila mtu na alivyokuwa anataka kufanya. Lakini at the end of the day ule ni mtazamo wangu, na kama wangekuwa na a way to prove me wrong, walitakiwa wani prove wrong, sio kwa kunitukana, kwa sababu mimi sikuwatukana, umeona? Kwa at the end of the day najua ni ushabiki. Ni sawa sana Tanzania ukizungumzia mambo ya Simba na Yanga, yani ukijifanya huko upande huu expect kesho lolote linaweza kutokea. Kwa na kwenye mziki imekuwa hivyo, lakini mimi sidhani kama tunataka kupigania ukubwa wa mziki wa Kitanzania, tunatakiwa mambo tusi entertain. Tuzungumze ukweli, yani ambaye anafanya vizuri asapotiwe. Na ndio hapo ambapo wa Nigeria wanatuacha sisi kwenye mziki wetu. Wa Nigeria mwanzo walikuwa na Davido na Wizkid, wakaamua kuzivunja hizo. Wanaupushi mziki wao unaenda mbali. Sisi hizo ndo zinazotukwamisha. Leo ikitokea mmoja wapo kati ya wale wawili ambao nimewasema akiwa nominated nje, watu wako tayari wasimsupport huyo, wasupporti msanii wa nje, lakini huyo wamkwamishe. Sasa mnakomoa nini? Sisi tunakomoa sisi kama Watanzania ambao kesho kuna wadogo zetu ambao wanafanya hiki ambacho sisi tunakifanya na wenyewe watakwama, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna competition na wa Nigeria tena. Lakini ingekuwa Watanzania wanasupport kitu kizuri na wanakubaliana na ukweli kwamba huyu mtu wetu saizi amelala, bwana amka na ushindane na huyo mwingine, au amka mshikamane na huyo mpeleke Tanzania mbele, tungekuwa mbali. Umeona, hivyo ndio vitu vinakwamisha sanaa yetu.
Kumbusha ngoma ilikuwa inaitwaje?
Ngoma ilikuwa inaitwa Fact.
Facts, yani nilikuwa nazungumzia realities ambazo zinatokea
mambo yanavyokwenda. Hongereni sana movement ya Kikosi Kazi nini, vile vile mchongo bado unaendelea kama kawa.
Da, nashukuru sana Mwenyezi Mungu amejalia, tumewaletea Watanzania Kikosi Kazi. Kikosi Kazi ni movement kubwa sana ambayo inaundwa na mimi mwenyewe Azma Mponda, Nikki Mbishi, Stereo, Songa, One the Incredible, Mansuri, P the MC na zaidi. Angalia hiyo movement ambayo ni A-list kabisa ya wasanii bora wa hip hop Tanzania. Kwa hiyo wote wameungana na kufanya kitu kimoja. Kwa hiyo watu tusupport harakati za Kikosi Kazi.
Pamoja sana Azma.
Asante sana brother, one love sana. Sana.
Gangana Info Channel, subscribe now.